Ile ni pre-shoot by the way. Ile issue nzima ya Calvin Klein ni pre-shoot. Kama kawaida kuna watu wanaita kitu poaching. Una poach job. Msimu huu kwa Calvin Klein ilikuwa kushoot swala za kifamilia, wakapewa kina Kardashians. Kuna themes zinaenda kwa kila mwaka. Mimi sina familia, familia yangu labda ndio ile mlioiona, lakini kwa familia nzima ilikuwa it's not the proper time yet kwa ajili ya kuweza kupata the whole campaign, lakini tume move forward na nipo in communication na wao kufanya baadhi ya vitu, lakini sio kwa sasa hivi. So kuna kitu ambacho lazima ufanye a step forward uweze kupoach kitu.
It's lobbying.
Yes, it's lobbying, yeah, it's poaching, lobbying. Una lobby and it's important kwa watu kufanya vitu kama hivyo.
Yeah.
So hiyo kauli hakuna malipo ni kweli hujalipa.
Yeah. Kauli hamna malipo, huwezi ukawa una lobby kwa kulipwa.
Ni vitu vya kawaida jamani.
It's very normal. Unajua lazima uinvest ili uweze kupata kitu kikubwa zaidi. Mfano mkubwa ni mimi Mamas. Nimejilipia ndege mimi kwenda Mamas. Nikafika kule nikapandishwa stejini, nikapiga awards mbili. Hakuna mtu ambaye amepiga awards mbili kwenye Mamas kuhost. Umeshaona, nimekaa muda mrefu kuliko host mwingine ambaye ukiachana na the main host. Lakini hakuna anayejua kwamba mimi nilifanya nini? Nilijilipia ndege kufika kule. Umeona? Lakini vilinipa vingapi? Umeshaona? That little thing ambayo nimeinvest kulipia ndege, huwezi jua pia nilipanda ile ya saa 6 usiku ambayo hata chakula kwenye ndege unabidi ulipie. Nobody knows. Umeshaona? Lakini nimeweza kunipa kazi nyingine nyingi sana ambazo nazipata sasa hivi international.
Sawa, mwingine ataleta swali nyingine, kwa nini ukae uchi, yani ujitoe vile ufanye kitu cha bure kwa uchi ili upate hela?
Chupi inavaliwa kichwani.
Kwa nini usinge sawa, yani kwa nini usingefanya kitu kingine, maybe labda mavazi ya aina mengine au kitu kingine, ungeinvest kwenye kitu kingine ambacho kitakuja kulipa?
Simpangie.
Calvin Klein ikileta kanzu. Nitavaa kanzu. Nionyeshe Calvin Klein hapa kanzu na nini na vitu kama hivyo. But as long as ni boxer, inabidi nivae mahali pake. Umeshaona? Na Watanzania tuna unafiki kwa kweli. Wanawake wanaachiwa. Ningevaa vile vile, nikaenda kusimama swimming pool, isingekuwa problem. Lakini kwa vile hakuna maji pale, ikawa issue. Basi ningeongezea vimaji nikaweka kwa hapa. Umeshaona? Hata glasi ya maji ningeshika ingekuwa okay. Tatizo hiyo ndo Tanzania bado kuna vitu ambayo tukiona hichi ni kipya kwetu, lazima tu pull back kimtindo mpaka tukizoee, alafu ndo kinafanyika.
Swala la kibamia ile ilikuja ikaibuka, ukuona ubunifu mwingine labda hata kuuza bamia au kutengeneza kitu kingine?
No, mara ya kwanza picha kwanza za Calvin Klein waga wana edit zile sehemu zina kuna ile mistari ambayo inajitokeaga kuonyesha imetoka hapa mpaka imekuja hapa A to B. Ile B unafuta. Umeshaona? Mimi nimepost ya kwanza watu wakapiga makelele. Oh, sijui nini kibaba. Kapata tabu kweli. Unajua eh? Mwanaume mashine. Nikasema no. Ya pili nikafanya makusudi, nikamwambia editor naomba uache kama ilivyo, do not edit, usi nanili. Hiyo ilikuwa ni mambo yangu binafsi.
Ulikechi.
Kiukweli nilikechi. Yaani one thing ambao yani huwezi ukaniona napita na Benz just because haujasikia vum vum unasema amepita na Corolla. No, this is a Benz. Kwa hiyo nikamwambia acha Benz langu lieke. Kwa hiyo acha, wacha tajua huko mbele ya safari.
Lionekane.
Na my ex girlfriend au girlfriend wako mzamani.
Lazima walimind ma ex walimind.
Mimi nawacheni bwana.
Kwa nini uambie watu na Corolla you have Benz? Weka Benz. Ma ex lazima wakulalamikie because unajua, okay, tuongee honestly kama wanaume siku zote waga wanawake wanakuwaga proud wakiwa na hivi vitu, wanaenda kujisifia kwa wanawake wenzao. Umeshaona it is nini? Afu sasa hivi ndio imeonekana hivi, anamwambia kwa ndio ulijisifia hii. Ah, we tulia. I have to post Bombardier.